Katika wanafunzi wa kijadida hawa.
Hivi karibuni nimesikiliza maneno ya Sheikh Abu Musa akimjibu kijana mmoja wa kihisbi anaitwa Muhammad Bachu akihamasisha uchaguzi na watu wamchague Mama Samia.
Hapa pahala sitaki kutia maneno mengi sana, lakini insha Allah ukweli wa maneno haya na uongo wake utabainika kila tunapokwenda. Lakini neno fupi ni kwamba pengine yanapozungumzwa maneno kama haya huwa wanakusudia yani uchonganishi baina ya watu, kwa sababu nchi zetu zilivyo, ukiambiwa huyu anamtetea mgombea fulani, maana yake kama unamtengenezea yule mtu uadui na watu wa matabaka fulani. E bwana, sikilizeni vizuri hapa bwana, hatumuombei kura Samia au sijui nani, au kwa huku Zanzibar Mwinyi sijui nani nani, haombewi kura mtu hapa. Hapa tunazungumzia hukumu ya kisheria. Waislamu wanafaa kwenda kupiga kura, hawafai? Kwa mazingira gani? Kwa maslahi gani? Nani ana ubora zaidi? Nani ana ubora mdogo? Vigezo vya kisheria vikishakutimia, vigezo vya kisheria, ende mtu akapige kura kwa mujibu wa vigezo vya dini, sio kuangalia sura ya Samia wala kuangalia sura ya nani. Hii ni pointi muhimu ya kuielewa hapa tunapozungumza sisi. Wengine huko watajijua wenyewe. Kwa hivyo nukta sitaki kuitilia maneno sana, lakini lazima kidogo nitoe tanbihi, sababu kama usisingizie watu yani. Haya,
Ala kulli, naye kijana akamjibu tena Sheikh kwa mara nyingine na akaendelea kuhamasisha. Kwa hiyo tunajua ni yeye na mashehe wengine wa kihisbi wa kiikhwan ndio daidana yao, kwa sababu wao ni watu wa siasa.
maneno haya ndiyo maneno ambayo insha Allah leo tunaingia kuyachambua. Anasema ni Muhammad Bachu na mashekhe wengine wa kihizbi ambao hiyo ndio desturi yao, kuambia watu waende wakapige kura na kuwaombea watu kura katika wagombea mbalimbali, kwa sababu wao ni watu wa siasa. Tayib, hii kauli inataka kuchambuliwa katika vipengele kadhaa, lakini mimi nitaichambua leo. Je, kuna tofauti gani baina ya mashehe wanaowaombea kura viongozi fulani, baina ya mashehe wanaowaambia watu nendeni kapigeni kura kwa msingi ya dini, na kuna watu au mashehe ambao wanawaambia watu nendeni mkapige kura kwa misingi ya uhizbi na yani misingi ya chama chake kile ambacho ndio yeye anajiegemeza kwao. Katika hili nitaanza kutoa mfano kwanza wa mashehe ambao au baadhi ya mashehe ambao ni mahizbi wa wazi kabisa na kuwaambia watu wakapige kura si kidini, ni kwa sababu ya uchama. Kisha baadaye nitakuja kwa upande wetu sisi tukiwaambia watu wakapige kura si kwa sababu ya chama, ni kwa sababu ya dini na vipimo vya kidini. Kisha tufunge maudhui yetu kwa yale ambayo tunakusudia kuyazungumza leo. Hapa hebu tumwangalie shekhe huyu. Shekhe huyu anayeonekana hapa, nadhani watu wengi wanamjua. Huyu anaitwa Salumu Msabaha. Salumu Msabaha huyu tumsikilize vizuri ili tupate mwangaza kidogo haya mazungumzo tunayozungumza. Anasema hivi Msabaha.
CCM oye! Safari hii Zanzibar, mimi nasemea Zanzibar tu kwa sasa, hakuna jimbo la chama cha upinzani hata moja. Si Unguja, si Pemba, hakuna jimbo la upinzani hata moja. Kiatu kijani, soksi kijani, suruali kijani, andawea kijani, shati kijani, tai kijani, kofia kijani, kilemba kijani.
Natumai sote tumemsikia. Mwenyezi Mungu amuongoze huyu mzee. Mzee subhanallah. Mwenyezi Mungu amuongoze na wale wote wanaompa misikiti huyu na kumwalika studio eti shekhe anatoa fatwa, Mwenyezi Mungu pia awaongoze. Weka pembeni hayo.
Leo tuko hapa kuangalia tofauti ya watu ambao wanawaambia watu twendeni tukapige kura kihizbia, kiuchama, kwa vyama vyao, na tofauti ya watu ambao wanawaambia watu inaruhusiwa kupiga kura si kuangalia chama, si kuangalia sura ya mtu, ni kuangalia maslahi ya Waislamu na maslahi ya raia kwa ujumla, ndio tunachagua kiongozi awe wa chama chochote kile. Hii ndio tofauti, na hii naijibu kupitia maneno haya. Sikilizeni vizuri haya.
Kwa hiyo tunajua ni yeye na mashehe wengine wa kihizbi wa kiikhwan ndio daidana yao, kwa sababu wao ni watu wa siasa.
Tayeb. Sasa tunaanza kuingia katika vitabu vya maulama ambavyo vinatupa dira sisi kwa nini tunawaambia watu wakapige kura. Je, ni kwa sababu ya kuangalia kijani au sijui buluu au zambarau au rangi hivi, au tunakwenda kwenye misingi ya dini? Kisha tofautishe nani mahizbi na ni nani watu wenye kusoma dini na vitabu. Wanasema wanavyuoni, kwa mfano katika kitabu hiki Al-Intikhabatu Ahkamuha fi Al-Fiqh Al-Islami, anasema bwana mkubwa huyu, anasema idhan, baada ya maelezo mengi, falmuslimu alladhi yaishu fi biladi almuslimin, muislamu ambaye anaishi katika miji ya Waislamu, miji ya Waislamu, yajuzu lahu almusharakatu fil intikhabat, inafaa kwake yeye kushiriki katika uchaguzi, allati tujra fi biladi, chaguzi ambazo zinapitishwa zinafanyiwa kazi katika mji wake. Wayaj'alu sautahu lilmurashihina almuslimin, na anajalia ile kura yake ni kwa wale wagombea Waislamu, in wujida, ikiwa watapatikana, au in wajada, ikiwa atampata huyo mgombea Muislamu basi ampigie kura Muislamu. Wa illa, na kama si hivyo,